Uhali gani mwanafamilia wa michezo, uhali gani mwanafamilia wa soka wa nchini Tanzania? Kama ni mara yako ya kwanza kupita katika ukurasa wetu huu maalum wa michezo, basi tafadhali subscribe ili kuwa miongoni mwa wanafamilia wetu wanaopata taarifa na mijadala mbalimbali ya kimichezo kwa wakati sahihi kabisa. Yani cha kufanya ni kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, kisha itatokea alama ya kengele. Tafadhali bonyeza alama ya kengele hiyo kupata notification zote za kimichezo na mijadala mbalimbali inayoendelea ndani ya channel hii pendwa na kusogezea taarifa mbalimbali. Bwana, leo tupo katika kuangazia kikosi cha wananchi Yanga ambacho kimeshatua jijini Mbeya kukabiliana na Tanzania Prison wa jelajela wa huko mkoani Mbeya. Bwana, Young Africans baada ya kuwasili huko mjini Mbeya imefanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo huo kujiwinda dhidi ya Tanzania Prisons ama wajelajela wa huko mkoani Mbeya. Bwana, mechi ya mwisho Tanzania Prison aliweza kupoteza mbele ya Yanga walipokutana mara ya mwisho msimu uliopita. Sasa Young Africans wamerudi tena katika uwanja wa Sokoine huko jijini Mbeya kupapatuana tena na wajelajela hao. Bwana, huku tukumbuke Young Africans hivi sasa ndiye kinara wa ligi kuu Tanzania bara akiongoza akiwa na pointi 37, huku Tanzania Prisons wao wakiwa nafasi ya 9, basi wakiwa na alama zao 17 katika msimamo wa NBC Premier League. Katika kikosi hichi ambacho kitakwenda chini ya kocha Miguel Gamondi Mwargentina huyu, kocha wa Young Africans ama kocha wa wananchi Yanga. Bwana, kikosi hicho ambacho tutakwenda kukimulika kimekuwa na mabadiliko kadhaa kuelekea katika mchezo huo ambao utafanyika katika dimba la Sokoine kule jijini Mbeya. Kocha Gamondi amekuwa na falsafa mbalimbali yakibadilika katika michezo mbalimbali, na tukumbuke nyota wake muhimu Stephane Aziz Ki amerejea katika viunga hivyo vya wananchi kuelekea mchezo wa Tanzania Prisons huko Sokoine Mbeya. Bwana, kikosi cha Miguel Gamondi ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Tanzania Prison ama wajelajela. Goalkeeper atasimama Metacha Mnata, huku namba 2 akisimama Kouassi Attohoula Yao, huku namba 3 basi atasimama na beki ambaye hivi sasa anafanya vizuri katika timu hiyo ni Nickson Kibabage, huku nambari 4 atasimama Ibrahim Bacca, lakini namba 5 atasimama Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini nambari 6 atasimama Khalid Aucho, lakini namba 7 atasimama Maxi Mpia Nzengeli, lakini namba 8 atasimama Pacome Zouzoua katika nafasi hiyo, na huku nambari 9 atasimama Joseph Guede, lakini namba 10 tutamuona urejeo wa nyota ambaye alikuwa katika michuano ya AFCON kule Ivory Coast, Stephane Aziz Ki. Lakini nafasi ya 11 atasimama Augustine Okrah, mchezaji ambaye amesajiliwa na wananchi hao akitokea nchini Ghana kule katika timu yake ya awali kabla ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba miaka iliyopita. Bwana, hicho ndicho kikosi ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huo dhidi ya Tanzania Prisons katika dimba la Sokoine pale jijini Mbeya. Na tukumbuke wananchi wanazisaka alama hizi kujihakikishia nafasi ya kupambania ubingwa, kwani wapinzani wake wa karibu Azam FC wakiwa wanashika nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu ikikamatwa na wekundu wa Msimbazi Simba, mahasimu wa Young Africans ambao mechi yao ya mwisho basi wameweza kutoa sare dhidi ya Azam katika dimba la CCM Kirumba. Bwana, yapi maoni yako? Shusha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Bye bye.